Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Ufufuo wa vipawa na karama ndani ya ndoa na familia. Kitabu cha Ezekieli sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa 14. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi, asili yako ya kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa ni Mhiti. Katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliyozaliwa, kitovu chako akikukatwa, wala ukuoshwa kwa maji usafishwe, ukutiwa chumvi hata kidogo, wala ukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kuhurumia. Lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukuliwa katika siku ile uliyozaliwa. Nami nilipopita karibu nawe, nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nikakwambia, ujapogaagaa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikwambia ujapogaagaa katika damu yako uwe hai. Mithali 17:8. Maandiko matakatifu yanasema kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Kipawa ni kitu cha thamani kwake yeye aliye nacho. Tunapoongelea kipawa ni nini? Tunapoongelea kalama ni nini? Katika maandiko haya tuliyosoma, Bwana anataja mji wa Yerusalemu unasimama mbele za Mungu kama mke, na Mungu anasimama kama mme. Ndio maana nimesema somo letu linaitwa ufufuo wa vipawa na karama ndani ya ndoa na familia. Bwana anaeleza alizaa Yerusalemu toka kwa Muhiti na Mwamori. Bwana anasema kwa habari ya Yerusalemu, anasema Yerusalemu, wewe nimekuzaa, asili yako ya kuzaliwa ni ya Mkanaani, Muamori na Muhiti. Kwa lugha nyingine, mji wa Yerusalemu haukuanzishwa na wana wa Israeli, ulianzishwa na Mkanaani, Muamori na Muhiti. Ndio maana tulikuwa tunaimba tunaelekea Kanani kwa Wakanani. Kwa wakati Bwana amewapa wana wa Israeli, akawaposa toka utumwani Misri, anawaleta katika nchi ya ahadi. Lakini wana wa Israeli walipoingia wakafungwa na asili za kuzaliwa za mji wao. Matokeo yake wakapoteza vipawa, wakapoteza karama zao kwa sababu ya kuzaliwa kwao ndani ya mji. Mji wa Yerusalemu asili yake ni Mkanaani, Muamori na Muhiti. Hawa ndio wenyeji.
wa mji wa Yerusalemu. Kwa Bwana alipokuwa anampa uzao wa Ibrahimu mji, maana yake alikuwa anawaondoa wale wenyeji wa mji ule, anawapa watoto wake. Kwa ni sawasawa na wewe ulivyoenda kuoa. Uliyeenda kumuoa ana asili yake, na anaye kuoa ana asili yake. Asili mbili hizi zinaungana, zinatengeneza ndoa, zinatengeneza familia. Kwa tunapoongelea ndoa, tunaongelea asili za watu. Mwanamke amezaliwa kwao, mwanamume amezaliwa kwao, lakini wameunganishwa na Mungu, wanatengeneza ndoa. Ni sawasawa na mji wa Yerusalemu ambavyo Mungu anaufanya kuwa mji wake. Bwana alipoutazama Yerusalemu, akaona hali yake ya kiroho haifanani na Mungu, bali inafanana na Wakanani, inafanana na Waamori, inafanana na Wahiti. Kwa lugha nyingine, wana wa Israeli walifishwa vipawa vyao na karama zao kwa sababu ya misingi ya eneo. Kwa walipokwenda Yerusalemu, mioyo yao ikageuzwa, wakamezwa na wenyeji, wakapoteza vipawa, wakapoteza karama zao. Kwa wakati nabii Ezekieli analetwa na Mungu, ni kipindi cha mmomonyoko wa maadili. Watu wameiacha imani, wamejifananisha na watu wa mataifa. Lakini leo nataka niongelee kipawa. Leo nataka niongelee karama. Andika, kipawa mtu anazaliwa nacho. Kipawa mtu anazaliwa nacho toka kwa baba yake na mama yake. Kipawa mtu anazaliwa nacho toka kwa baba yake na mama yake. Kwa mantiki hiyo, asili ya kuzaliwa inahusika sana. Yohana sura ya 3 mstari wa 6. Kilichozaliwa katika roho ni roho, na kilichozaliwa katika mwili ni mwili. Yohana sura ya 3 mstari wa 6. Kilichozaliwa katika mwili, baba yako na mama yako wamekuzaa wewe. Kuna vipawa ulivyo navyo vinatokana na baba yako, vinatokana na mama yako, kwa sababu vinabebwa na asili ya kuzaliwa. Karama, karama mtu anapewa na Mungu. Karama mtu azaliwe nayo. Karama asili yake ni rohoni. Kilichozaliwa katika roho. Yohana 3:6 hiyo hiyo ina vipengele viwili. Kuna kuzaliwa katika mwili, kinazaliwa kipawa. Kuna kuzaliwa katika roho, inazaliwa karama baada ya mtu kuzaliwa mara ya pili. Kwa ukisoma Yohana sura ya 3 ule mstari wa kwanza hadi wa 6, Yesu anamwambia Nikodemu, unabudi kuzaliwa mara ya pili. Kipawa kinaleta faida kwa yeye aliye nacho. Mithali 17 mstari wa 8. Kipawa ni kitu cha thamani, ni kama kitu cha thamani kwake aliye nacho, kila ageukapo kinatengeneza faida. Karama ni kwa faida ya Mungu, sio kwa faida ya mtu. Karama ni kwa faida ya Mungu mwenyewe, sio kwa faida ya yeye aliyepewa karama. Ndio maana Yesu alisema umepewa bure, utatoa bure. Karama haiuzwi, kipawa kinauzwa. Karama haiuzwi. Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa kwanza hadi wa 11 inaeleza kwa habari ya karama za rohoni. Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa kwanza hadi wa 11. Kwa ni vizuri kanisa litofautishe kati ya kipawa na karama, nikiwa na maana ya talent na gift. Talent mtu anazaliwa nayo, ni kipaji toka kwenye asili yake ya kuzaliwa. Hahitaji kufunga na kuomba ili kipawa kifanye kazi. Lakini karama, gift, Bwana anatupa sisi baada ya kumwamini ili tufanye Mwili wake upate kujengwa. Kipawa na karama vinaweza kufanya kazi pamoja endapo mtu wa Mungu baada ya kuokoka akijitambua. Asili ya kuzaliwa kwa mtu inabeba vipawa mbalimbali kiroho na kimwili. Kwa Bwana alipotembelea Yerusalemu, alitaka kuona ile karama na kile kipawa alichokiweka ndani mwao kinafanya kazi. Kwa Bwana anakuta Yerusalemu vipawa na karama havifanyi kazi. Alipochunguza akagundua tatizo ni siku ya kuzaliwa. Bwana anamwambia Ezekieli, kaiambie Yerusalemu machukizo yake. Asili yako ya kuzaliwa yatoka kwa Mkanaani. Asili yako ya kuzaliwa yatoka kwa Mwamori, yatoka kwa Mhiti. Bwana anasema siku uliyozaliwa nafsi yako. Turudi kwenye uumbaji. Bwana alipokuwa anamuumba mwanadamu, Bwana alianza kuumba mwanadamu kiroho. Mwanzo sura ya kwanza anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Bwana Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Kwa hapo tunamuona mtu ambaye anakwenda kuibeba sura ya Mungu na anakwenda kubeba mfano wa Mungu. Mfano wa Mungu ni nini? Na sura ya Mungu ni nini? Ndio maswali ya kusoma hapo. Huwezi kuiona sura ya Mungu ama mfano wa Mungu kwa jinsi ya mwili, bali utamuona Mungu kwa jinsi ya roho, maana Mungu ni roho. Yesu anasema Mungu ni roho, na wale wamwabuduo yeye watamwabudu katika roho, katika roho na kweli. Na tumfanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu. Kwa sura ya Mungu, kwa mfano wa Mungu ni kwa jinsi ya roho, kwa sababu Mungu si mtu, Mungu ni roho. Kwa hili mwanadamu anayetembea huyu aweze kuibeba sura ya Mungu na mfano wa Mungu, ilibidi Mungu amwekee mwili. Mwanzo sura ya pili. Mwanzo sura ya pili. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akapulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hapa tunaona kaumba katika roho, alafu kaumba mwili. Kwa huyu mtu sasa ikafinyangwa udongo, Bwana akachukua ile sura na ule mfano ambao ni roho, akampulizia mwili. Maana yake akaingia ndani ya mwili. Kibiblia tunasema incarnation, akaingia ndani. Kwa hiyo mtu ni roho jumlisha mwili. Roho alipoingia ndani, yule mtu akawa nafsi. Nafsi ndio inayotembea. Kwa hili nafsi ifanye kazi inategemea maamuzi ya roho na maamuzi ya mwili. Yesu anasema roho yako ilafi, lakini mwili umegoma. Kwa Bwana anaiambia Yerusalemu, asili yako ya kuzaliwa, ulipozaliwa, siku uliyozaliwa, nafsi ilichukuliwa. Ile sura ya Mungu, ule mfano wa Mungu unaondolewa. Anaingia shetani, anatia roho yake, inavaa mwili. Unashangaa mtu kazaliwa, alikuwa ameokoka, sasa ni mlevi, sasa ni mzinzi, yule yule, jina lile lile, body structure, mwili ni ule ule, lakini nafsi yake imeibiwa. Kwa shetani anaposhambulia mtu, hashambulii mwili, anashambulia roho.
Anapiga kwenye roho ili aondoe sura ya Mungu na mfano wa Mungu, aweke sura yake. Ndio nashangaa mtu anatumikishwa. Kwa shetani alipopiga nafsi, hakuanzia kwenye nafsi, alianzia kwenye roho ya Hawa. Akamdanganya, akakubali, Mungu akaondoka. Akamdanganya Adam, Adam akakubali, Mungu akaondoka. Wakati Mungu anakuja katika roho, anakuta roho ya Adamu imejaa, nafasi imechukuliwa, yupo ndani ya bustani kama hayupo. Kwa Yerusalemu waliharibiwa kiroho, kwa nafsi zao zikachukuliwa. Bwana anatafuta karama, Bwana anatafuta vipawa alivyoviweka ndani ya Yerusalemu, amna, kwa sababu siku ya kuzaliwa kwao waliibiwa. Biblia inasema waziwazi kwa habari ya kuzaliwa kwetu mara ya pili, maana yake Mungu anaturejeshea sura yake na mfano wake. Yesu Kristo msalabani hakufa kwa ajili yake, amekufa kwa ajili yetu sisi. Amekufa kwa ajili yetu sisi ili tupate kurejeshewa mfano na sura ya Mungu tulivyovipoteza kwenye bustani ya Eden. Kwa hawa wakaibiwa, vipawa vyao vikafa, karama zao zikafa. Bwana alipokuja akawakuta wanagaragara kwenye damu zao, akasema, ujapo gagaa kwenye damu yako uwe hai. Kuna watu wa Mungu mlikuwa na karama, leo karama zenu zimeibiwa. Kuna watu wa Mungu mlikuwa na vipawa, leo vipawa vyenu vimefishwa. Biblia inasema ikiwa Roho wa Mungu aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani mwenu, ataiuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa isife tena. Wako watu wa Mungu leo mnakwenda kufufuka kama yeye alivyofufuka. Mambo ya kuzingatia ili kipawa chako kifufuke. Ili kipawa cha mtu kifufuke, bariki kwanza uzao wa tumbo la mama yako. Bariki tumbo la mama yako. Batilisha asili zote za kuzaliwa kwake. Batilisha asili zote za kuzaliwa kwake, zisivuke kufuatilia uzao wake kwa lengo la kuua vipawa. Batilisha asili zote za kuzaliwa kwa mama yako, kwa mama yako, ili zile roho za kwao zisivuke kufuatilia vipawa vyenu nyinyi kama watoto. Wewe ulioko hapa ni mtoto, baba yako alikuzaa, mama yako alikuzaa. Kwa hapa hakuna aliyejizaa, kila mtu amezaliwa na mwanamke. Sasa mama yako hawepo, mama yako asiwepo, leo tamka juu ya tumbo la mama yako, useme tumbo la mama libarikiwe, tumbo la mama libarikiwe, tumbo la mama libarikiwe, tumbo la mama libarikiwe. Nasema tumbo la mama yako libarikiwe. Utakacho kibariki kitabarikiwa, na utakacho kilaani kitalaani. Isaya 22:22. Bwana anasema na ufunguo wa nyumba ya Daudi na ufunguo wa tumbo la mama yako ameweka begani mwako, nao utafungua, hapana atakayefunga, nao utafunga, hapana atakayefungua. Kwa baada ya kumwamini Yesu, hatupaswi kuishi kwenye vifungo vinavyotokana na asili za kuzaliwa. Ili asili za kuzaliwa zisikufuatilie wewe, lazima usimame katika zamu yako, upindue meza. Naongea na mtu, upindua meza. Maana yake ufute Yale unayoyaona yanawafuatilia nyinyi, watoto wa baba mmoja, watoto wa mama mmoja. Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 42. Akapaza sauti kwa nguvu akasema, ubarikiwe, umebarikiwa wewe katika wanawake, umebarikiwa wewe katika wanawake, na uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Kama kuna mtu alimlaani mama yako, leo mama yako abarikiwe na uzao wake ubarikiwe. Mama yako abarikiwe na uzao wake ubarikiwe. Wako watu ambao matumbo ya mama zenu ndio yamewafunga. Oh, raka shaka rama koriandara basikiri moja. Tumbo la mama linamshikilia mtu, kwa sababu hakuna kutamka baraka. Mtu anakaa tumboni, japo ni mtu mzima, anatembea, yuko tumboni. Tumbo la mama ndio linaamua hatima ya mtoto aliyezaliwa. Mama yake anaweza kawepo au hayupo, wewe hupo. Leo uzao wako, uzao wa mama yako, tumbo la mama yako libarikiwe na uzao wake ubarikiwe. Kuanzia leo utashangaa, familia iliyokuwa na kachumbari inaenda kueleweka tangu sasa. Vipawa vya kimungu vinaenda kufanya kazi. Watu wanaweza kuharibia tumbo. Unazaa watoto ambao wameshaharibiwa. Unazaa watoto, tumbo nazaa sinema. Leo natangaza matumbo yaliyozaa sinema, leo ni mwisho wa sinema, leo ni mwisho wa ubaya, leo ni mwisho wa kufa kufa. Anayenielewa aseme amina ya nguvu. Tumbo la mama, tumbo la mama, tumbo la mama. Naongea tumbo la mama. Najua kuna watu hamjanielewa. Nasema tumbo la mama yako. Unafikiri ni mfuko wa Rambo? Ule sio mfuko wa Rambo. Bwana aliweka uzazi kwenye ndoa ili ubebe karama, ubebe sura ya Mungu, ubebe mfano wa Mungu. Shetani akaingia akapiga uzao wa Adamu, wakazaa mauaji. Yesu ni uzao wa mwanamke ambao umekuja kurejesha sura ya Mungu na mfano wa Mungu kwenye tumbo la mwanamke. Yesu alizaliwa na mwanamke, na wewe ulizaliwa na mwanamke. Ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe. Tumbo la mama yako libarikiwe, tumbo la mama yako libarikiwe. Baraka ya msalaba ni kubariki matumbo ya wanawake, yasizae, yasizae, yasizae sinema, yazae watakatifu, yazae wenye sura ya Mungu, yazae wenye mfano Mungu. Na tumbo la mama yako limo. Anayeamini aseme amina. Nimeeleza na nimefundisha kwamba uzao upo kabla ya kuwepo. Asili ya kuzaa ni ya rohoni. Wakati Mungu amemuumba mtu wa rohoni, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27, akasema zaeni, akasema zaeni, zaeni. Walikuwa hawajaoana. Maana yake Mungu alichokuwa anakiweka ndani ya Adamu alitaka kionekane kwa watoto wa Adamu. Linaweza kuzaa kipawa kilicho hai au kipawa kilichokufa. Tumbo linaweza kuzaa kipawa kilicho hai ama kipawa kilichokufa. Mwanzo 25 mstari wa 21 hadi 26. Isaka akaomba kwa ajili ya mke wake. Ile mama Rebeka alikuwa tasa, akabeba mimba akazaa mapacha. Watoto wakapigana ngumi tumboni. Mama akabeba tumbo, anasikia mateke mangumi yanatembea. Mama akaenda mbele za Mungu kuuliza, Mungu, nimebeba mawe, nimebeba watoto. Silali, mikiki mikiki, fujo fujo. Kumbe watoto wanakamatana miereka tumboni, wananigana.
Hawajazaliwa lakini wamekamatwa. Mwanzo 25 mstari wa 21 hadi 26. Soma. Akaenda mbele za Mungu, anamuuliza Mungu, hili tumbo limebeba nini? Akasema, umebeba magomvi. Watoto wako utakaowazaa wamefarakana. Ugomvi wa Esau na Yakobo asili yake ni ya kuzaliwa. Leo kuna familia zimezaa mafarakano, zimezaa magomvi, zimezaa wezi na wanyang'anyi, zimezaa kifafa, zimezaa makahaba, zimezaa watu wa ovyo. Leo tuyatamkie maombi yasizae takataka. Huyu anakwenda mbele za Mungu, anamwambia Mungu, kishindo. Na we mama, omba usizae vishindo. Kanuni ya pili, bariki viuno vya baba yako. Bariki viuno vya baba yako tokea kwenye asili yake ya kuzaliwa kwake, ili viuno hivi visizae kipawa kilichokufa. Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 25 utamuona mtu mmoja anaitwa Kuhani Zakaria. Kuhani Zakaria, mke wake anaitwa Elizabeth. Walikaa miaka mingi hawana mtoto. Huyu baba na mke wake hawana watoto. Akaenda mbele za Bwana kwenye zamu yake. Bwana akakutana na Zekaria ndani ya hekalu. Bwana akavibariki viuno vya Zekaria. Akamwambia mkeo Elizabeth anakwenda kuzaa mtoto, na huyo mtoto utamuita Yohana. Kabla Yohana hajazaliwa, baba yake aliambiwa. Kabla Yohana hajatungishwa mimba, Mungu alishasema kwa habari ya Yohana. Zakaria akamuuliza Mungu, itakuwaje jambo hili? Bwana akayaona mashaka ya mzee Zakaria, kwani akampiga ububu. Wakati mkewe anabeba mimba, Zakaria bubu. Kwa upako ulikaa juu ya Zakaria miezi 9. Upako ulikaa juu ya Elizabeth miezi 6. Aliyepokea upako wa kwanza ni Zakaria. Elizabeth alipokea upako akiwa na mimba ya miezi 6. Luka 1:36. Tena tazama, jamaa yako Elizabeth naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni mwezi wa 6 kwake yeye aliyeitwa tasa. Kwa wakati Elizabeth ana mimba ya miezi 6, Mariamu anatumwa aende kwa Elizabeth. Biblia inasema aliposalimia tu, katoto kakacheza ndani ya tumbo kakiwa na miezi 6. Kwa hiyo upako ulikaa mwezi wa 7 au wa 8 na wa 9, miezi 3, mtoto akacheza. Lakini aliyekuwa anajua mtoto ni wa namna gani ni baba. Kwa baba anahusika kwa habari ya kipawa cha mtoto. Kwa unapoomba, omba kwa ajili ya viuno vya baba yako. Baba anaachilia mbegu, mama anadaka mbegu. Kwa ni lazima tuombee viuno. Bwana anamwambia Ibrahimu, watakaotoka kwenye viuno vyako. 3, kiombee kipawa kilichozaliwa toka kwa baba yako, toka kwa mama yako, kiombee kisife, na kama kimekufa leo kifufuke. Waamuzi sura ya 16 mstari wa 19 hadi wa 31 tunamuona Samsoni mnaziri wa Mungu.
Kabla hajazaliwa mke wa Manoa aliambiwa. Kabla hajazaliwa baba yake aliambiwa. Na mtoto akazaliwa, kipawa chake kikafa kwa sababu ya mwenendo wake mchafu. Samsoni alizaliwa na kipawa, lakini alipoteza kipawa chake kwa sababu ya mwenendo wake usiofaa. Lakini Samsoni alipozingatia moyoni, Waamuzi 16:28, akamuita Bwana akasema, Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba, ukanitie nguvu, ukafufue kipawa changu, na kuomba mara hii tena, Mungu, nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili. Waamuzi 16:28. Samsoni hana macho sasa. Samsoni hana nguvu tena. Kipawa chake kimekufa, macho yametobolewa. Kutobolewa macho ni jambo la kiroho. Na leo kuna watu mlikuwa na macho ya rohoni, sasa hivi hamuoni, yametobolewa. Leo nakurejeshea macho yako. Subiri kidogo. Nitakapokwenda kuomba hapa, nitaita wale ambao wametobolewa macho yao ya rohoni. Wana macho ya kawaida, ya rohoni hawana. Leo yanakwenda kufuka hayo macho. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Kuna macho leo yanarudi. Oho. Kuna macho leo yanarudi. Siongelei hayo. Kuna watu hawaoni, na ndio wengi kanisani. Wana macho ya kuona lakini hawaoni kwa sababu macho yao yametobolewa. Na leo Mungu ananiambia waliotobolewa macho yao, Mungu anakwenda kulipa kisasi. Yesu amelipa kisasi. Yesu analipa kisasi. Macho yako ya rohoni yanarudi. Masikio yako ya rohoni yanarudi. Mikono yako ya rohoni yanarudi. Miguu yako ya rohoni inarudi. Samson aliomba. Inua mikono na sema hivi. Waliyatoboa macho yako, wakaweka macho ya bandia. Mungu anakwenda kurejeshea macho. Tatu, fufua kipawa chako, kiwe ni cha kazi, kiwe ni cha biashara, kipawa cha kufanya mambo ambayo wengine hawawezi kuyafanya isipokuwa wewe unaweza kuyafanya. Kuna mambo Mungu aliyaweka ndani mwako. Watu kwa sababu ya wivu wamekiroga kipawa. Wanasema huyu awe kama sisi. Kwa nini asome? Kwa nini afanye kazi? Kwa nini afanye biashara? Na yeye akae hapa hapa kijijini kama sisi. Ukisoma Mwanzo 26 mstari wa kwanza hadi wa 22 utamwona Isaka. Maadui wanaharibu vipawa vyake, wanaweka kifusi kwenye kipawa. Baba yake alimwachia visima. Visima maana yake ni maisha yenye kitu ndani chenye uhai. Wafilisti wakaweka kifusi kwenye kisima. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya visima vyake ndimo nguvu yake ya utajiri ilimokuwa. Wakaweka kifusi, wakavifukia, wakafukia kipawa. Isaka anakutana na maisha magumu yanayosababishwa na kipawa chake kuwekewa kifusi. Badala ya maji ana ukame. Akaamua kwenda Gerari. Kule Gerari, Mwanzo 26:12, akalima. Maji yalikuwepo, mkono wa kilima anao, mkono wa ufugaji anao. Ghafla akatajirika. Watu wa Gerari wakasema huyu ana nguvu, tumfukuze.
Mfalme Abimeleki akamuita Isaka akamwambia, wewe uliingia hapa huna kitu, sasa umetajirika, hebu ondoka kwetu. Kipawa ni kitu cha thamani, ni kitu cha thamani kwake aliye nacho, kila aendapo kinafanikiwa. Mithali 17:8, Isaka akafanikiwa. Wewe hapa una kipawa, ili kipawa chako kisifanye kazi, wanakuzuilia usipate kazi, wanakuzuilia usifanye biashara, kwa sababu wanajua utakapoweka mkono tu mambo yanalipuka. Isaka wakamzubaisha, alikaa miaka kadha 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 bila kulima, lakini Mwanzo 26:12 alipolima kipawa kikaonekana. Kipawa cha mtu kikionekana kinawaogopesha wengi pia. Kuna watu wanakuogopa wewe kwa sababu ya asili ya nguvu zako. Wanasema msimpe nafasi yule, akikaa tu atatawala huyu. Na wewe kwa kutokuelewa unasema una roho ya kukataliwa. Huna roho ya kukataliwa, wanaogopa kipawa. Mahali ambapo watu wanasema kuna njaa, akienda kwenye mwenye kipawa anapata chakula mahali pale. Sema amina kwa jina la Yesu. Mahali ambapo anasema hapa hakuna kitu kinachoendelea, akienda mwenye kipawa panapata maendeleo. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Kipawa. Wakati watu wanatangaza hali mbaya, mwenye kipawa ni hali njema. Kipawa chako kilinde sana kisiuawe. Kipawa chako kitunze sana kisiuawe. Wengi tumepigwa, hatukujua thamani zetu. Wanamwambia Isaka ondoka. Akaondoka na kipawa chake. Akarudi pale pale, akagundua hapa ndipo aliponipigia. Akachimba kisima. Wakamwambia usichimbue. Wakagombana naye, wakasema hicho kisima ni chetu. Akachimbua cha pili, wakagombana naye, cha tatu wakagombana naye. Akaenda akachimbua kisima kingine. Biblia inasema hicho hawakukigombania, akakiita Rehoboth. Akasema hata sasa Bwana amenifanyia nafasi, nami nitazidi. Akajenga madhabahu, akaachia sadaka. Mwanzo 26 kuanzia mstari wa 22 endelea pale. Mwenye kipawa hata ungemkata mitama 200, iko siku moja atasimama tu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Kipawa cha mtu kitambeba. Kama una kipawa usikate tamaa. Wakikusukuma, wanapokusukumia unaenda kufanikiwa. Nasema wakikusukuma, wanapokusukumia unaenda kufanikiwa. Walipomsukuma Isaka akaenda Rehoboth. Na jioni ya leo naiona Rehoboth yako. Nasema jioni ya leo naiona Rehoboth yako. Kuna vitu ulinyang'anywa, using'ang'anie navyo. Napoongea hapa, kuna mtu ulikuwa unafanya biashara na mtu amekudhulumu, amekuondoa kwenye ile partner yenu, miliki yenu ya pamoja, na wewe moyo wako umefadhaika sana. Bwana ananiambia nikutie nguvu. Nenda kaanzishe biashara nyingine. Nenda kachimbe kisima kingine. Naongea na mtu, nenda kaanzishe biashara nyingine. Naongea na mtu, nenda kaanzishe biashara nyingine. Nasema nenda kaanzishe biashara nyingine. Mungu anakwenda kukuinua. Yule yule atakuja kupiga magoti mbele yako. Hakujua kwamba wewe ndiye mwenye password. Hakujua kwamba wewe ndiye mwenye baraka. Kawaulize wana wa Yakobo walipomuuza Yusuf, wakapigwa njaa. Hawakujua baraka ya Israeli ilikuwa kwa Yusuf. Walipomuuza walifuata wenyewe Misri.
Nasema walifuata wenyewe Misri. Kuna watu wamekudharau. Natangaza mwaka huu watakufata, watakufata, watakufata. Watasema yuko wapi tuliyemfukuza, tukamwombe msamaha, kwa sababu uliyoyabeba ni makubwa kuliko wao. Walimuuza Yusuf, hawakujua kama wanauza kipawa. Yusuf hakufadhaika, alienda na kipawa chake. Na jioni ya leo nenda na kipawa chako. Nasema jioni ya leo nenda na kipawa chako. Wengi wakikutana na upinzani ndipo wanapopotezea Mungu. Wengine mnaanza kurusha ngumi, wengine mnaanza marumbano, wengine mnavunjika moyo, mnaacha na ibada. Kumbe Mungu alikuwa anakuondolea Rutu ili ubaki ukiwa Ibrahimu. Biblia inasema Ibrahimu alipokwisha tengana na Rutu, Bwana akamwambia Ibrahimu, inua macho yako, inua kipawa chako, inua karama yako, inua biashara yako. Mahali ulipo wewe Ibrahimu, Rutu hatakiwi kuwepo. Na kwa sababu umemng'ang'ania Rutu, lazima Mungu atengeneze ugomvi. Rutu anakwenda kwa waganga, wewe uendi kwa waganga. Mnafanya biashara pamoja, mnashirikiana. Wewe unaomba, yeye anaroga. Lazima, lazima, lazima Rutu aondolewe kwako, aondolewe kwako, aondolewe kwako, ubaki peke yako. Na leo pokea baraka ya Ibrahimu, pokea baraka ya Ibrahimu, pokea baraka ya Ibrahimu. Kipawa chako kilichokuwa kimekufa sasa kinanyanyuka. Bwana akamwambia Ibrahimu, inua macho yako na kwenda kubariki uzao wako. Ibrahimu hakutaka, lakini ilimlazimu. Hebu nikusomee hilo andiko kwa sababu Roho Mtakatifu analileta kwa nguvu. Twende Mwanzo sura ya 13, tusome mstari wa 14. Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Rutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi. Maana hii nchi yote iwe nayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Na uzao wako nitaufanya kuwa kama mavumbi ya nchi. Hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, uzao wako utahesabika. 17. Ondoka ukatembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hoja yangu ni ule mtengano. Kipawa cha Ibrahim kilikuwa kinakufa kwa sababu ya magomvi aliyokuwa ameyatengeneza Rutu. 5. Tolea sadaka kipawa chako, kipawa cha uzao wako, ukishikamanishe na mbingu kwa njia ya Kristo Bwana. Kitolee sadaka kipawa unachokiona ndani mwako, unachokiona kwa mke wako, unachokiona kwa watoto wako, unachokiona kwenye familia yako, kipawa hicho kitolee sadaka. Mzee Yakobo aliona kipawa kwa Yusuf, akahifadhi neno moyoni, lakini hakutoa sadaka kwa ajili ya Yusuf. Mwisho wakamuuza wajanja. Yakobo baba mzazi, kitabu cha Mwanzo 36, akaota ndoto Yusuf, kipawa cha ndoto. Akawaambia ndugu zake, akamwambia na baba yake, wote wakaelewa kwamba ndani ya Yusufu kuna kipawa. Kipawa chako kinaweza kujulikana kwa watu, wakajua kabisa. Kaka yake anajua, dada yake anajua, mama yake anajua, shangazi yake anajua, ndogo wake anajua, Kwamba wewe una kitu. Yusuf akaota ndoto, akawasimulia ndugu zake, wakaelewa. Kwa usije ukafikiria wewe watu hawajui, wanajua. Kwa vigingi unavyopigwa vile vile unavyopigwa vile, wanazuia kipawa. Ungekuwa kasha wewe usingepingwa. Kipawa ni kito cha thamani, kinapigwa vita. Wale brothers wakakaa kikao, wakasema dogo anajimwamba fai, na dawa yake tumuue. Biblia inasema siku moja wanaenda machungani, Mwanzo 37, wakamuona Yusuf tokea mbali, yule kabla hajawakaribia, wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Mstari wa 19, wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana ndoto, sio Yusufu tena, yule bwana ndoto anakuja. Kipawa kinabeba jina la mtu. Yusufu anaitwa bwana ndoto. Haya, twende tukamuue na tumtupe kwenye birika mojawapo, na tutasema mnyama mkali amemula, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake, kitakuwaje kipawa chake. Kwa watu wanaua kipawa. Walipokwisha ukiua sasa, wakaitwaa kanzu yake. Mwanzo 37 mstari wa 31, wakatoa sadaka. Wakaitwaa kanzu ya Yusufu, wakachinja mwanambuzi, wakaichovya ndani kanzu katika damu. Wakaenda kwa baba yao, wakamwambia, mzee, tambua hii kanzu ya mwanao. Wakaua ndoto, wakatoa na sadaka ya funika kombe. Unaweza ukasoma pale, unaona kama ni masiara. No, kuna kitu. Kwa nini hawakuchana kanzu? Kwa nini walimwaga damu? Rudi Edeni, Mungu alichinja mnyama kufunika dhambi ya Adamu. Mwanzo sura ya 3 utasoma. Mwanzo sura ya 4. Habili anauawa na Kaini. Mungu anasema damu ya ndugu yako inanililia. Damu inabeba uhai, na Yesu amemwaga damu ili wale tuliovishwa aibu leo tuvae heshima. Wakachinja mnyama. Baada ya miaka kadha wa kadha, tunamuona Yusuf anakufa. Israeli wanapata shida. Baada ya miaka 430 Mungu anawadai damu. Anawaambia kina Musa, asili yenu iliyowaleta hapa ni damu. Walimuuza Yusuf, walimwaga damu. Na nyinyi kila mtoto wa Rubeni, mtoto wa nani, mtoto wa nani, mtoto wa nani, kalete mwana kondoo wa Pasaka. Kutoka 12. Nitakapoiona damu, nyinyi mliouzwa mtakombolewa. Nyinyi mliouzwa mtakombolewa. Ufunuo 5:9 mpaka 12. Wastahili mwana kondoo aliyechinjwa ukamnunulia watu kwa damu yako. Nataka niseme nini? Unapokuwa na kipawa, usipokitolea sadaka, watakitolea sadaka. Watu wengi wamefishwa kupitia sadaka. Israeli wakakombolewa kwa damu ya mwana kondoo. Wanasafiri, wanafika mlima Sinai. Kitabu cha Kutoka sura ya 18. Mzee Yethro alipoona kipawa cha Musa mkwewe, Kutoka 18, kipawa cha Musa, Yethro akamtolea Mungu sadaka.
Musa kama Musa hakutoa sadaka kwa ajili ya kipawa alichokuwa amepewa, lakini Yethro baba mkwe alipokiona alitoa sadaka. Kasome Kutoka 18. Anasema haimidiwe Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, aliyekutumia wewe Musa leo, mwanangu niliyekulea miaka 40, kwa kipawa hiki sio wewe, huyu ni Mungu. Akampa sadaka. Baba mkwe anatambua kipawa cha mwanae. Kutoka 18, soma yote. Kumbuka Yethro hakuwa Myahudi. Yethro ni Midiani. Midiani ni mwana wa Ibrahimu aliyemzaa kwa mwanamke anaitwa Ketura. Lakini alipoona kipawa cha Musa, mtu aliyeoa mtoto wake akasema, mwanangu nakujua, sio wewe, huyu ni Mungu. Akaachilia sadaka mbele za Bwana kwa ajili ya kumaintain kipawa cha Musa kiendelee kufanya kazi. Wewe mama unaweza ukazaa watoto 10, hawatafanana. Huyu ana kipawa chake, huyu ana kipawa chake, huyu ana kipawa chake, huyu ana kipawa chake. Ukishagundua, unapokigundua na wengine wanakigundua, wai kilete madhabahuni, ukilinde kwa maombi na kwa sadaka. Mungu asipoulinda mji, wale wakeshao wafanya kazi bure. Leo tuna watu ambao vipawa vyao viko dormant, na kama haviko dormant vimekufa kwa sababu havikutolewa sadaka. Nenda Waamuzi 16, mzee Manoa anatoa mwana mbuzi kwa ajili ya mtoto mwenye kipawa atakayezaliwa, anaitwa Samson. Samson, Waamuzi 16, soma yote. Mzee Manoa na mke wake wanamwambia malaika wa Bwana, usiondoke, ngoja toe sadaka. Naye akamwambia, mimi ni malaika, sadaka mpeni Bwana. Samsoni hajazaliwa, lakini Samsoni anasomeka mbele za Bwana kupitia sadaka ya baba yake. Nasema Samsoni ni sadaka. Wanamuona mtoto, wanakiona kipawa, wanawahi, wanakwenda mbele za Bwana. Hata Samsoni alipojifaragua akawa malaya na muuni, sadaka ziliendelea kunena. Ndio maana ukienda kitabu cha Waebrania 11:32, Samsoni anatajwa kama shujaa wa imani. Ingawa alipita kwenye dhambi, lakini mwisho alimaliza vizuri. Unapokitolea sadaka kipawa chako, kipawa cha watoto wako, kipawa cha mtoto wako, hata akumbane na dhoruba, iliyo dhoruba litamtema tu. Kama kuna katoto kadawa na kuna katoto ka Mungu, mama zaa katoto ka Mungu, baba zaa katoto ka Mungu, usizae katoto kadawa. Lakini wao wanakuzidi. Wakimzaa mtoto wa dawa, wanamtolea sadaka za dawa. Wewe umemzaa mtoto mwenye kubeba vipawa na karama, unarara, wanamraza. Yesu Kristo mwenyewe alipozaliwa, Yusuf na Mariam wanapeleka sadaka madhabahuni, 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 kwa sababu kabla Yesu hajazaliwa Mariam ameambiwa, kabla Yesu hajazaliwa Yusuf ameambiwa. Walijua waliyembeba ni nani. Waliyembeba walimjua, waliyembeba wakamtolea sadaka madhabahuni, wakamtenga na kilicho kiovu kisiingie kwake. Kipawa cha mtoto wako, kipawa cha mkwe wako, kipawa chako mwenyewe unaweza kukilinda na ukifua endapo utayajua haya. Nitakusomea.
Somea maandiko haya kutoka 18 ule mstari wa 10 mpaka 12. Kisha Yesra akasema, na ahimidiwe Bwana aliyewaokoa na mikono ya Misri na mkono wa Farao, aliyewaokoa watu wao watoke mikononi mwa Wamisri. Sasa najua ya kuwa Bwana ni mkuu kuliko miungu yote. Naam, katika jambo hilo walilowatendea kwa unyeti. Yethro mkwe Musa akamletea Mungu sadaka ya kuteketezwa na dhabihu, na Haruni akaja na wazee wote wa Israeli wale chakula pamoja na mkwewe Musa mbele za Mungu. Mzee Yethro anatoa sadaka, na Bwana leo amefanyika sadaka pale msalabani, ili uzao wa mwanamke uliokamatwa asili yake kwenye makabila yao, uliokamatwa asili yake kwenye ukoo wao, uliokamatwa asili yake kwenye nchi yao, wastahili mwana kondoo aliyechinjwa. Leo umewanunua watu hawa wa kila kabila. Leo ninaita kipawa chako tokea kwenye kabila lako. Wale waliofungwa na miungu ya makabila, leo tunakunyang'anya watu, tunakunyang'anya hao watu. Wewe miungu ya kila kabila ndani ya nchi hii, achia uliowashikilia vipawa vyao. Naongea na wewe mzimu wa kabila, wewe mzimu wa kabila, wewe mzimu wa ukoo. Marango, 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 marango ya miungu, marango. We kipawa, we kipawa, we kipawa, we kipawa, we kipawa uliyezikwa leo na kuita. Inua mikono yako juu, tulia, fumba macho yako. Baba, katika jina lako Yesu, kwa damu yake iliyomwagika pale Kalvari, ninaliapisha tumbo la kabila, wale waliokamatwa vipawa vyao kupitia kabila. Naita makabila, naita makabila. Mulipita kwenye tumbo la mama yake, mulipita kwenye viuno vya baba yake. Leo kwa damu ya Yesu namtenganisha mtu huyu na asili yake ya kuzaliwa. Piga kelele. Wewe uliyekamatwa na asili ya kuzaliwa, piga kelele kwa jina la Yesu. Wewe uliyekamatwa na asili ya kabila lako, kabila lako, kabila lako, napiga makabila, napiga kabila lako. Ulikamatwa kwa Wachaga, ulikamatwa kwa Wafipa, ulikamatwa kwa Wahehe, ulikamatwa kwa Wahaya. Nashuka kwenye ngome yao, kwenye ngome yao, kwenye mbui yao, kwenye makaburi yao, kwenye makaburi yao, kwenye makaburi yao. Ita leo nakiita, nashuka pale Kagera, pale Kagera, pale Kagera, pale Kagera. Fumba macho yako, naita sasa, naita sasa, naita sasa. Walikufunga pale Taiwan, walikufunga, walikufunga. Wewe inua mikono, acha propaganda. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ulikamatwa kwenye malango ya kabila lako, kabila lako. Napiga miungu ya Wabena ikuachie, miungu ya Wahehe ikuachie, miungu ya Wafipa, riamba ya Mfipa. Napiga riamba, napiga riamba, napiga Safi, ulikamatwa kwenye asili yako, ile asili yako, asili ya mama yako, asili ya bibi yako, asili ya bibi yako. Mlipewa kitovu, hicho kitovu cha huyo dada kiachie sasa. Mlipewa sadaka, sadaka kitovu, mlipewa damu, damu ya kitovu, mlipewa kondo, kondo la nyuma liachie sasa, kaachia sasa. Mlipewa nywele, kapewa kucha, mmemshikilia huyo dada, huyo kaka, huyo mama, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninabatilisha kila lango, kila lango, kila lango, kila lango, lango la kila kabila, lango la kila kabila, kipawa chao cha ndoa, kipawa chao cha elimu, kipawa chao cha masomo, kipawa chao kilishikiliwa. Leo nafyatua chungu cha bibi kimeinamishwa, umeinamishwa kwenye chungu, napiga chungu, operation, hakuna radha, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, na nyonga waliokunyonga, rakaka rakashaira rakashaira rakashaira, inua mikono kwenu, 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 kwenu. Namuona babu, naona babu anakuita mke wake, anakuita mke wake, anakuita mke wake. Kweli ni mizimu inapigwa, inapigwa. Inua mikono, inua mikono, inua mikono. Rakasaira, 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 inapigwa, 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 inapigwa. Saa hii napindua, napindua shoto kulia kwa moto, napindua mibuyu, napindua mibuyu, mibuyu yao walikushikilia pale kwenye mto, pale kwenye ziwa, ziwa Tanganyika, ziwa Tanganyika, shoto kulia, shoto kulia, acha vurugu, shoto kulia kwa jina la Yesu. Mto wa matambiko, na uona mto, mto kwenye kijiji, na uona mto, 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 mto wa kwenu walikufunga kwenye mito ya kwenu, kwenye mito ya kwenu, napiga maragarasi, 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 walikuweka, walikuweka, walikuweka kwenye mto, mto Kagera, piga kelele, Meru Eagles, piga kelele, piga kelele, inua mikono, shoto kulia, shoto kulia, shoto kulia, walikuweka pale Tanga kwa Wasambaa, kwa Bondei, naita hiyo miongo ya Wasambaa inanyongwa, hiyo miongo ya Bondei inanyongwa, hiyo miongo ya Bondei, na kwenda, na kwenda pale Tanga, pale Tanga, endelea na maisha kwa jina la Yesu. Inua mikono, namuona mama waliseka, asili ya kwetu hatuolewi hata sasa, umeachika, hawataki kae na mme. Namuona joka ndiye mme wenu, namuona joka ndiye mme wenu. Operation, watu wangu wako wapi? Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, asili yako imekufunga, asili yako imekufunga, asili yako imekufunga, asili yako imekufunga. Inua mikono, kwenu hawaolewi, kwenu hawaolewi, ndio asili yenu, hamkai na waume. Leo natengua hilo tangazo, tangazo waliliweka, unalala kwenye ibada, pepo la urara, pepo la kirasa, pepo la kirasa, pepo la kirasa, kiraza darasani, kiraza wa kwenye ibada, kwenu hawaolewi, unalala. Inua mikono, naondoa pepo, pepo, pepo la kutokuamini, pepo la kupumbazwa, na nyonga, na nyonga, na nyonga, na nyonga, shoto kulia kwa moto, na nyonga. Inua mikono, inua mikono, inua mikono, kwenu, kwenu, asili ya kwenu, asili ya kwenu ni uganga wa machifu, abafumu, napiga abafumu, napiga walikutoa sadaka kwenye kigoda chao, leo nafyatua, leo napiga asili yao, asili yao, asili yao ni masare, ni masare, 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 masare. Nashuka Moshi kwa Wachaga, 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 na kwenda Terakea, na kwenda Rombo, Rombo Mashati, Rombo Mkuu, waliokamatwa Uromboni, napiga riaka sairabo, riaka sairabo. Naongea na mlima Kilimanjaro, naongea na mlima Meru, we Meru, pasuka, achia uliowashikilia kwenye mlima wenu, kwenye mlima wenu. Leo napiga sasa Wazuru, kiti cha Zuru, kiti cha Zuru, kiti cha Zuru, Zuru chaka, chaka Zuru, napiga ulishikilia hao watu na vizazi vyao na vyatua kwa damu ya Yesu. Asili yako, asili yako, asili yako, asili yako ni Rwanda, Asili yako ni Burundi, asili yako, asili yako, asili yako ni South Africa, asili yako ni matambiko. Leo nakutenga na asili ya mama yako, asili ya bibi yako, asili ya mjomba wako, asili ya ukoo. Namuona mjomba wako alipogundua una kipawa, una kipawa, alikwenda kwa mganga akakamata hiyo mikono yako ya biashara anayo mjomba wako, anko, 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 anko wako amenunua jina lako, amenunua mikono yako, anafanyia biashara. Futa alama, alama za kipepo, alama za umaskini, alama ya miliki, wanakumiliki. Inua mikono, kataa kumilikiwa, kataa kumilikiwa. Piga, piga mizimu ya kwenu, taja kabila lako, taja kabila lako, taja kabila lako, anza kunyonga, taja kabila lako, bomoa, bomoa Wafipa, bomoa viti vyao, Wakorea, Wajaruo, tandika, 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 Wasandawi, tandika, watandika, piga miungu ya kabila lako, miungu ya kabila lako inanyongwa sasa. Shatakoria kwa moto, mwenye imani aombe, acha mazoea, inua watoto, riaka sairabo, riaka sairabo, riaka sairabo, wafute sasa, wafute sasa, wafute sasa, wafute sasa, futa hiyo miungu, futa hiyo miungu, futa hiyo miungu. Inua mikono yako, anza kufuta, anza kufuta, anza kufuta, anza kufuta, anza kufuta, anza kufuta, anza kufuta. Inua mikono, tunafuta sasa, tunafuta sasa. Inua mikono yako, piga kwa moto, piga kwa moto, piga kwa moto. Kataa miliki yao, kataa miliki yao, kataa miliki yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, rokotoko saira, rokotoko saira, rokotoko saira, rokotoko saira, rambo toko rabo. Pepo lilokaa kwenye mikono, kila mmoja inua mikono yako, hata kama uko nyuma, kuna wengine mmezuiwa, msitoe sadaka ili mkabarikiwa. Waliwafunga kinyume, fyatuka kwa jina la Yesu. Walisema huyo akitoa sadaka hatainuka, asitoe sadaka, aende kanisani bila sadaka. Leo napiga riaka mairamo, riaka mairamo, riaka mairamo, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono iliyozuiwa, operation kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Wakulao wanaliwa, wakulao wanaliwa, wakulao wanaliwa kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu. Walizuia mikono yako, walizuia biashara yako, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Napiga lango la bahari, waliomeza uchumi wanautapika sasa, waliomeza mali yako, walisema huyo asitoe sadaka akae kanisani kama mzigo. Leo napiga riakasakaba, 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 riakasakaba. Wakulao wanaliwa, wakulao wanaliwa, wakulao wanaliwa, waliokula uchumi wako sasa wanaliwa. Aliyelala karara, fyatuka, achilia rakasairabo. Inua mikono yako, hiyo mikono wameiandikia iwe goigoi, isiwe na kitu chochote. Ramba kairamo, ramba kairamo, ramba kairamo. Inua mikono, na iona mikono imezikwa, imezikwa, walizika biashara yako. Raka mairamo, raka mairamo, fyatuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rambo shairabo, roko sairabo, yandarabakaira, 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 yandarabakaira. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako. Anza kuomba, ombea biashara yako, toa sadaka, toa sadaka bila kuelewa nafanya nini. Piga, we giza, we giza, ondoka, ondoka, ondoka. Rakasaka, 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 rakasaka. We giza, we giza, we giza, ondoka, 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 ondoka. Giza, giza la kiuchumi, kemea hata uliokaa nyuma, kemea kwa jina la Yesu. Kataa giza, kataa giza, kataa giza lisiwe fungu lako, kataa giza lisiwe biashara yako, kataa giza kwenye miradi yako, kataa.
Rakamaira, rakamaira, rakamaira. Kutoa sadaka ni ibada. Omba, omba. Kutoa sadaka ni ibada, sio jambo la wizi, sio jambo la kitapeli. Inua mikono yako. Riakasairabo, riakasairabo, riakasairabo. Orama walizuia wasitoe zaka, wasitoe zaka, wamekuzuia kipepo pepo. Wewe pepo unayezuia watu wasitoe zaka, leo na kulaani kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Riandarabasaira. Kanisa inua mikono, kanisa inua mikono. Walikuambia kutoa sadaka unatajirisha wachungaji, wasitoe sadaka. Hayo ni mahubiri ya kipepo. Kataa pepo, kataa pepo. Inua mikono, inua mikono. Hii ni vita mbele za Bwana. Tunaachia sadaka, tunaachia sadaka, tunaachia sadaka, tunaachia sadaka. Sadaka ni ibada. Achia sadaka, sadaka ni ibada. Rakamairama, inua mikono, tangaza utajiri wako, tangaza heshima yako, tangaza kumiliki kwako, tangaza ndani ya sadaka yako. Anza kutangaza, wacha aliyelala alale. We tangaza, mwambie Bwana, kwa sadaka hii lango lango linafunguliwa, lango lango linafunguliwa, lango lango linafunguliwa, liko lango, liko lango, liko lango. Kanisa inua mikono, liko lango, liko lango, liko lango, liko lango, liko lango, liko lango, liko lango la uchumi, liko lango, liko lango linafunguka, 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 linafunguka. Walikukatia tamaa wakasema usitoe. Leo, leo, leo dunia ijue, watu wajue, Mungu ndiye Mungu, Bwana ndiye Bwana. Sadaka inabeba maisha ya mtu, sadaka inabeba biashara ya mtu, sadaka inabeba ofisi ya mtu, sadaka inabeba uzao wa mtu. Yandarabasaka ondarabasairaba, ulizuiwa, ulizuiwa, usitoe sadaka, usitoe sadaka. Leo naachiliwa, lango lililofungwa kwa sadaka linafunguliwa, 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 lango lililofungwa lisitoe sadaka linafunguliwa, linafunguliwa.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni